Mashabiki wengi wafurahishwa na kitendo cha Lukamba kuachia wimbo ambao ameongelea kuwa nimechomoka. Lakini ukiachana hivyo sasa, kile ambacho kwa kinaendelea siku ya jana baada tu ya yeye kumposti Harmonize, watu wengi wameonyeshwa kufurahishwa, kwani walikuwa wanatamani sana kujua ni kitu gani, na wengi walikuwa wamefikiria tofauti kabisa, labda walikuwa wanawaza huenda kikatokea jambo la tofauti. Na Lukamba aliandika katika picha hiyo hivi: kipenzi cha bosi saa 12 jioni. Yani ukiangalia haya maneno ambayo ameandika hapa Lukamba yalikuwa yanaenda direct kwenda kushika hisia za mashabiki, kwa sababu ameongea kipenzi cha bosi. Kwa hiyo watu wengi wamefahamu ya kuwa kumbe Harmonize alikuwa ni kipenzi cha bosi wake, yani mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu sana na Diamond. Na hii inaweza ikawa ni kweli kutokana na Harmonize ni msanii wa kwanza kusainiwa kwenye lebo hiyo ya WCB, wakaja Rayvanny na wengine. Sasa huyu ni kama mtoto wa kwanza. Sasa lazima mtoto wa kwanza kwa wazazi bwana huwa anapendwa zaidi, kwa sababu yeye ndo anakuwa amefungulia wengine. Kwa hiyo kwa mujibu wa mashabiki wengi wameelekea huko ambako kipenzi cha bosi. Sasa kipenzi cha bosi kuna maneno gani? Huenda kuna maneno mazuri au mabaya ambayo walikuwa wanategemea kuyasikia, lakini baada ya kusikiliza wimbo wamefurahishwa kwamba na yeye amechomoka, lakini hajamsema baya sana Harmonize humo ndani, wala hajasema vibaya kuhusu Rayvanny wala Rich Mavoko, lakini yeye alichodili ni kujiongelea yeye, lakini na yeye kwamba amechomoka, lakini kama alivyoongea kipenzi cha bosi Harmonize, na maswali yakaanza kuelekea kwamba kumbe Harmonize alikuwa anapendwa sana na Diamond Platnumz. Bwana, sasa mashabiki ukipita kwenye picha hii wamecomment vitu vingi sana hapa, na mimi acha nikusomee vitu vitatu ili uweze kujua na uelewe ni kitu gani ambacho nilikuwa nakupa story hapo mwanzo, ili pia na unaweza ukaniachia comment yako kupitia hapa kwenye Msasa na wengine pia wakapata nafasi ya kuisoma. Huyu ameandika, nimefurahishwa sana na hichi alichokiandika Lukamba. Nimefurahishwa sana na wimbo wako Lukamba, kwani sikutegemea kama utaimba hicho ambacho umekiimba. Huyu hapa anasema kwamba jioni imekuwa tamu sana kwangu, kwani ni baada ya kusikia tu wimbo nimejikuta nimefurahi kweli kweli. Bwana, mimi nimefurahishwa sana na wimbo wako, yani nimevutiwa kweli kweli. Huyu anasema bwana, nilivyoona picha ya Harmonize tu nikajua bwana, enda nikikuona basi cha moto takiona. Huyu anaonekana direct ni shabiki wa kwake Harmonize. Huyu akaja kusema bwana, usilete mambo ya kishamba, wewe umeshatoka basi potezea mambo ya huko nyuma. Bwana, huyu inaonekana anatokea WCB. Nadhani hii inakupa picha ni jinsi gani mashabiki wamevutiwa au wamependezwa, lakini pia Lukamba amechangamsha game kwa kiasi fulani hivi baada ya kuposti picha hizo za hao watatu, na hao watatu wote hawapo ndani ya WCB hivi sasa, yani namaanisha Harmonize, Rayvanny pamoja na Rich Mavoko. Bwana, na tutoka tena bado hatujafahamu, lakini cha msingi tu ni kuwa nakuletea story hii ambayo inamhusu haswa huyu wa kuitwa Lukamba, lakini pia na Harmonize, na kwa nini Harmonize ni kipenzi cha boss, lakini pia mapokezi ya mashabiki baada ya Harmonize kuposti hiyo picha ya Harmonize. Tuendelee kuwa hapa hapa ndani ya Msasa, kila kitu kiko hapa masaa 24, na ulikuwa na mimi KEVOOHARD na wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.